Nchi imeharibika. Amefanya Kenya kuwa nchi ya goons. Umeona ile maneno imefanyika jana Homa Bay, akijaribu kuzuia Sifuna na akina Babu Owino kuingia pale kwa Wajaluo. Na vile Ruto hajui, hii Wajaluo tangu zamani ni watu ya opposition. Na ni watu hawezi sukumwa na nguvu. Anasukuma the wrong people. Kama mambo yake imeharibika jana kuliko vile ilikuwa. This the Luo community is a very honorable community that has played a very important role in the liberation of this country. They are people who are very educated. They are people who are very intelligent. You cannot force them to vote for you. And you also cannot stop people from talking to them. The Luo nation wants to listen to everybody. They want to listen to Ruto and his allies. They want to listen to Sifuna. So stopping Sifuna and Babu to go and talk to the Luo people in Homa Bay is an insult to the community. Na watu wameumia sana pale. Karibu watu 5 wamekufa. Magari ya watu ya Linda Mwananchi karibu magari 8 imechomwa. Watu zaidi ya 60 wamejeruhiwa. Na police was part of that attack. Ndio ilikuwa na saidia goons kuumiza watu. Na mimi nataka niambie our brothers ya Wajaluo, msitumike na Kasongo kuumizana. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya hapa Kikuyuni. Watu wetu wamechanuka, wamekataa. Wakikuyu wamesema hawatapiga Wakikuyu tena. Jana Moses Kuria amejaribu kupatia vijana pesa watupike Gatundu, wakachukua pesa wakazima simu wakaenda nyumbani. Tumefika pale Thika, huyu Alice Ng'ang'a ametafuta Wakikuyu ati watupige, wamechukua pesa, wamezima simu, wametoroka. I am so happy because mwaka 2 Ruto alikuwa anatumia Kimani Ichung'wah na Moses Kuria kupiganisha jamii, kupatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Hao Wakikuyu nimewaongelesha, tumeongea, tumekubaliana as a community. Hatutakubali tena kupiga mwenzako na ndugu yako. Pale Nairobi huyu Governor Sakaja alikuwa amejaza wahuni kupiga watu. Wakati agency akalete goons wakaumiza watu Nairobi. Siku tumevamiwa Mwiki PCA, Sakaja ametuma watu na ile MCA ya Umoja One anaitwa Loro, Ronaldo anapiga watu pale, ile MCA wa pale Mathare wanapiga watu pale. Lakini at least I'm happy jamii yetu ya Wakikuyu imerefuka. Nimesema hakuna Mkikuyu atapiga mwingine. Pale Ol Kalou walipelekwa wapige watu wakagoma na pesa wamechukua. Ikabidi Kasongo atume polisi wapige watu. Because there is no Kikuyu who is willing to fight another Kikuyu. And I'm so proud today. Katika safari yangu ya uongozi, ile jambo moja nimefaulu na nitajivunia maisha yangu. At least as a community tumekubaliana. Hakuna Mkikuyu atapatiwa pesa apige Mkikuyu mwenzake. I am very happy. Na nimefurahi sana. Sana sana sana. Sasa hao wenzetu wa Jaluo, please, kwa nini mnapatiwa pesa wewe Onyango upige Okech? Kwa nini? Wale wameumia pale ni Wajaluo. Wenye kuwaumiza ni Wajaluo. Kasongo anacheka. Hapo mbeleni alikuwa anachekelea sisi jioni. Akiona Wakikuyu wakiumizana, akikunywa ile maziwa ya kwao inaitwa mrusiki. Anacheka mpaka jino inaonekana ile ya mwisho. Akifurahi ati Wakikuyu wanaumizana. Sasa kwa Wakikuyu amekwama, ameingia kwa Wajaluo. Wajaluo wanapatia iko PS anaitwa Raymond Omolo. He's a chief goon katika nchi yetu. Na huyu Wanga, governor ya Homa Bay. Wamepatiwa pesa na Kasongo na Gudia. Tafuteni Wajaluo waumize Wajaluo wenzao. Our brothers from the Luo nation, please, we plead with you. How do you allow Ruto to give money to community members to hurt members of the same community? Na akifika kwa watu yake wa Kalenjin, hawezi pea vijana pesa wakapiga mtu, anawapeleka jeshi wafundishwe, waandikwe, wakapigana na adu wengine, anapeleka polisi. This man is very clever. The young men from his community, all of them he has taken to the military, to the police, to KWS. For other communities, he gets foolish members of parliament. Take money, give your sons to go and fight members of your community. Lakini huwezi kuona Mkalenjin anaumiza mwingine. Vijana wote juzi kumekuwa na passing out parade. Out of 5,000, 3,000 ni watu ya jamii yake. Jamii zingine yote chukueni pesa pee vijana wakatupe mawe. Mimi nilikuwa nauliza MPs wetu wakina Ichung'wah. Hii passing out parade imekuwa juzi hapo Eldoret. Iko vijana ngapi kutoka jamii yetu? Iko watu walitoka Nairobi? There's nobody. Wewe Alice Ng'ang'a, chukua pesa. Patia hiyo Wakikuyu wakapiga Riggy G. Wewe Ichung'wah, chukua pesa, patia hao wakapiga huyu. Wewe PS Raymond Omollo, chukua pesa, patia Wajaluo wakapiga Wajaluo. Wewe Murkomen, weka vijana kwa lori, peleka Eldoret wachukuliwe jeshi. Eh? Wewe Aaron Cheruiyot, tafuta Wakipsigis, peleka Kiganjo waingie polisi. Wewe Ichung'wah, kuja chukua pesa, patia vijana wakatupe mawe. Hii watu wetu ni wajinga, si wajinga? How do you allow Ruto to pit community against one another? Yet his own community amewajaza kila pahali. Kama police National Service is ethnicized. OCS yote Nairobi si ni jamii yake? MaOCPD wote. Amefukuza jamii zingine zote kwa police command. Ameweka jamii yake Nairobi. Out of 33 OCSs, 26 ni watu yake. Nakuru wote ni watu yake. Kiambu watu yake. Kirinyaga watu yake. Murang'a watu yake. Amejaza watu yao kila pahali. The rest of us, chukueni pesa. Hii vijana wenu wanapiga kelele. Saturday inafika na Sunday siku ya mikutano. Wangoje hii siku 5, kazi iko weekend. Chukueni pesa, patieni vijana wachukue mapanga, wachukue mashoka, wakapiga watu yao. Waende wakachome magari. I'm asking all other communities in Kenya to understand that this man is an evil man. He's evil for his community. Ma-CEO yote ya parastatal ni watu yake. PSs ni watu yake. KRA ni watu yake. Military ni watu yake. Police ni watu yake. Prison ni watu yake. Amejaza watu yake yote kila pahali. Wanaishi vizuri, wanapata mshahara. For other communities, take money and fight one another. Sasa watu wamekufa Homa Bay, wamekufa nini? Hao wamejeruhiwa, wamejeruhiwa nini? Hiyo magari imechomwa ni nini? Na Ruto saa hiyo alikuwa ameenda harusi Dubai. Anafuata na YouTube. Akiona vile Wajaluo wanapigana anasema basi basi. Ah, kabisa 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 kabisa. Eh? He is happy to see other communities tear each other, to kill each other, to injure each other. But for his community, he has arranged the best for them. So mimi naambia wewe PS Raymond Omollo, young man, because I know you. I want to tell you today from where you are, there was another Luo man, short like you, a bit plump, wewe ni mbeba kidogo. Alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu kama hiyo uko naye. Alikuwa anaitwa Kalam Maduong, the mighty pen. His word was law. Alikuwa shamba yake iko pahali inaitwa Rongo. There was no airport. There was nowhere planes could land. There was no airstrip. Alikuwa anapiga simu, OCS inafunga barabara pande hii na pande ile kilomita 6. Anaangusha ndege kwa lami. Anaenda kwa shamba, anakaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Magari pande ile zinangoja, magari pande hizi zinaengoja. Akimaliza anaingia kwa ndege, ndio gari zinaanza kusonga. That is how powerful Oyugi was. Alikuwa ni yeye peke yake, walikuwa naenda sauna na Moi. Wanaingia wanaume wanakaa uchi, wanaota joto na kusweat. Wanaamua ni nani atakwisha Kenya, ni nani atasimama. Tulikuwa sisi tukiwa Madiu, akikupigia simu hata kama uko 400 kilometers unasimama ukiongea na yeye na simu na kupiga salute kwa simu. That is how powerful he was.
Akatumiwa na Moi, akatumiwa kuumiza watu. Ndiye alileta maneno ya rigging ya 1988. When Kibaki, Mwai Kibaki here alikuwa rigged kama chairman wa KANU hapa Nyeri. Na ndio Kibaki siku hiyo akasema even rigging requires some intelligence. Hiyo system yote Biwott akapatiwa cell, akaletewa mattress, akaletewa kila kitu, akakaa hapo ya kufunika watu macho. Oyugi akadungwa sindano. Life was never again the same. In 7 months he was dead. Not even the assistant chief of his area, not even mzee ya nyumba kumi alikuja mazishi yake. That is how Moi misused Hezekiah Oyugi. Repeating itself. You are today's Hezekiah.